Salam.
Kwa mara ya pili tena jamani, heri ya mwaka mpya.
Nawe pia.
Karibuni sana katika hafla yetu fupi hii ya kumpongeza ndugu yetu, swaiba yetu, mwana Kariakoo mwenzetu Bwana Haji kwa kupata nafasi ya udiwani kata Kariakoo. Hii ni fahari kwa wana Kariakoo kuongozwa na mzawa wa Kariakoo mwenye kuijua vizuri Kariakoo, mwenye kujua changamoto za wana Kariakoo. Kwa pamoja, umoja wa wana Kariakoo umeona fahari na raha kumpongeza ndugu yetu na kula naye pamoja chakula cha jioni pamoja naye. Ni matumaini yetu makubwa kuwa hii nafasi ataitendea haki kwa kuifanyia kazi kwa Kariakoo. Mungu ambariki sana na amfanyie wepesi na ampe afya njema insha Allah. Karibu sana Bwana Haji, hongera sana. Wanakuambia uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alikupangia, sasa ni muda wako kuja kutuongoza wana Kariakoo. Hivyo baada ya hapo, ningependa tena niwakaribishe kwa mara ya pili ili tutambuane. Baada ya kutambuana pamoja, tunatambuana, lakini ajue nani na nani amefika hapa. Kwa kwanza, meza kuu, ni kwa jina naitwa Siza Mazongera, katibu wa familia hii. Karibu.
Mimi nina mambo mawili. Moja, nakuomba Mheshimiwa Diwani, naomba appointment Mheshimiwa Diwani nikuone hilo swala la Kariakoo nini. Kuna mpango ambayo unajua tulioishi nje tumeona kwa nini tusiweze Kariakoo. One way, njia zote zinapigwa one way. Tukipiga one way, kwanza hilo swala la nini tutalipunguza sana. Tutalipunguza sana swala la one way. Kwa mfano unaanzia huku Swala, mtaa Swala ule hautoki, lakini unaanzia Matumbi unaingia Nyatu unatoa, ule unaingia Matumbi unatoa. Yaani tukiweka one way hata ya magorofa yaliyoibuka watu watapata parking. Kwa hiyo kutakuwa nini, yani hilo la kwanza. Yaani tutakuja kuongea kwa kirefu ofisini. Ofisini kwako nitakuja kukuona, nitakufanya mpango fulani nitakupa ambao unaweza kutusaidia. Lakini nakushukuru sana kwa nini. Mimi binafsi ni sio sasa ni mkabila, mimi ni ndugu. Ni ndugu. Maana kuna ukabila, kuna udini, basi wewe ni ndugu. Yaani nathamini sana undugu. Na nilisaidia watu sana, nikisikia mtu wa Kariakoo mimi nilikuwa natoa msaada wa mali, sio hali, wa mali. Hata mabaharia wengi sana tuwasaidia kwa sababu wa Kariakoo. Kwa hiyo bana, mimi nakusupport na mimi ni ndugu. Naomba tutumie huo undugu. Na kwa nini nimekuwa mndugu? Kwa sababu mimi nakumbuka hata ofisini kwetu kila mtu alikuwa ananishangaa mimi nimetokea wapi. Sasa mtu wa Kariakoo. Kariakoo huwezi kuingia ofisi kama hii bwana. Foreign anaingia mtu wa Kariakoo. Nyinyi sio kazi yenu hizi, unajua? Kwa hiyo mimi nimenijengea kwamba aha, sisi tunadharaulika kwa sababu tunatoka Kariakoo. Tunaonekana yani mabaharia, yani ndio kazi yetu kubwa. Sio serikalini. Kwa hiyo sasa pana vitu nataka tuvifute, tuonyeshe mfano jamani. Sisi tumeweza kunini, basi hata watoto wetu sasa hivi tuwatumbukize sehemu ambazo hatutokuja kunini. Alafu sisi tuna bahati, acha wewe Haji tu. Sisi muhimili wa tatu wa nchi hii pia ni mwenyeji wa Kariakoo ambaye ni Zungu, ni muhimili wa tatu wa nchi hii. Maana muhimili wa kwanza ni ofisi ya rais, muhimili wa pili mahakama, muhimili wa tatu ni spika.
Rais, Spika wa Bunge.
Kwa hiyo tutumie nafasi hii, miaka yao na hiyo mitano, Zungu hapo huwezi kuona labda miaka 10, miaka yao mitano kama anavyosema Haji. Yaani for force tu for force sasa maendeleo. La tatu na la mwisho ambao wote mmelisahau, wajua leo ndo birthday ya kuanzishwa ile group la Kariakoo. Ilianzishwa tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2015. Bila wote wewe angalia ni hapo mtaona. Sasa leo ni miaka 11 ile group limetimiza miaka 11 leo. Sawa baba, nimemaliza.
Mimi nakazia anapozungumzia nani, anapozungumzia brother Kesi hapo Shabani, kwamba katika sisi hapa tulikuwepo, Marehemu Tabot aliwahi kuniambiaga, Beka, Mtu utakachokifanya sasa hivi, elekeza nguvu zako, pesa zako na maarifa yako kwa watoto. Maisha tunaoishi sisi ya kijanja ujanja ndio sisi tunamaliza. Next generation hawawezi kuishi maisha haya pasipokuwa na elimu. Sisi miongoni mwetu hapa karibu wote tuna watoto ambao wamesoma. Kama mtoto wako hajasoma, sio mtoto wako amesoma, au na mtoto wa dada yako kasoma, au na mtoto wa mdogo wako kasoma. Tuna watoto wengi katika sisi wazazi, tuna watoto wengi ambao tumewazaa wana elimu kuanzia degree, wako wengi, lakini wao hawajuani. Mimi nilikutana na Rama siku moja, mdogo wangu Siza, kwanza hongera bwana, wewe umevuka na ujanja huo na mtoto wewe mwanasheria. Lakini sasa mtoto wa Rama mwanasheria, Haji ana mwanae yuko chuo mwaka wa 3, hawajuani. Wanaweza vipi wao kuwa na bonda kuja kubebana mwanzo ikiwa sisi wazazi hatujakuwa na jitihada za kuwa pamoja kuwaunganisha watoto? Kwa channel wao wanazipata vipi? Sisi tutafute njia ya watoto kujuana katika wao waliposoma, wasaidiane. Kama Brother Kesa anavyosema kwamba tuondoe ule fikra kwamba mtoto wa Kariakoo hawezi kuingia serikalini. Mimi langu ndio hilo hilo. Tuna watoto wamesoma, wanahitaji kuwatafutia channel.
Jamani, wana Kariakoo, tunawashukuru wote kwa kuhudhuria hafla yetu hii kama nilivyosema awali, lakini muda nao umekarada, waheshimiwa na ratiba nyingine. Kwa hiyo hizi dakika 10, 15 zilizobaki hizi tupate kutafuta naye japo tonge mbili tatu ashike ili tufanikishe yetu. Lakini pamoja na hayo, kwa taarifa ya uongozi hapa ieleweke kwamba sisi viongozi wenu muda wa kuongoza umefikia tamati. Hivyo tunafanya taratibu ya kukamilisha mambo matatu tuende katika chaguzi, na tunashukuru kwamba tuna kamati hii. Kamati yetu ya kusimamia hizi taratibu za miradi, lakini pia itasimamia zoezi ambalo limewahi kuwasilishwa kabla hatujafanya hii hafla yetu na Dada Sofia. Na kama nilivyosema, wale ambao watakokuwa tayari basi tuwasiliane naye tuitengeneze hiyo, tunasema kama vikoba sijui, kwa utaratibu huo uliokuwepo. Kwa haya machache tunasema kwamba tunaahirisha hafla yetu ili tupate maakuli. Asante sana.